Let's now take a look at the latest in the world of sports. We take off with athletics, and Kenya enjoyed a strong day two at the 2026 World Athletics Under-20 Championships, with 6 of 8 athletes progressing to their respective finals. Karen Chepchirchir, Josephine Mancha, David Senketo, and Wilson Chepkwech won their 1500-meter heats, while Nicholas Kitum rather, and Emmanuel Lemiso qualified for the 3,000-meter steeplechase final.
Jaribu sana, so nadhani niambia hawa wenzangu tukutane kwa finali. Ndio. Si kujichoma, nilikuwa mbele lakini nilikuwa na maintain, nilikuwa na control pace tu vizuri, so haikuwa mbaya vile, si kujichoma, ilikuwa tu sawa, ni vile tu sasa ungekaa pale katikati maybe ungetegwa, ungeangushwa, so unachunga pia kitu inaitwa injury. Ndio maana ili ufike finali. Areas naenda ku maintain pia ni barrier tu kawaida, ni barrier ili iweze kuwa sawa, sababu nadhani mazoezi tuliyofanya tukiwa kambi hiyo imetusaidia, so nadhani kwa speed kwa mwili iko sawa, ni hiyo tu barrier tactics.
Nilikuwa nijitafutia nafasi tu, unajua hii ni heats final bado, na tunataka sisi wawili wa Kenya tunataka tujadilie kitu tuende nayo.
Nashukuru Mungu nimekimbia vizuri. Race ilikuwa tu sawa na climate imekuwa sawa. So finals tunategemea vizuri. Yani nangoja result nzuri.
The government, through the Ministry of Sports, is stepping up efforts to nurture young talent through the Kenya